Aha, e bwana, CEO na msanii wa Konde Gang Music Worldwide mtu mzima Harmonize, yeye bado anapambana kuonyesha jamii na hasa kumuonyesha mpenzi wake wa zamani Frida Kajala kwa namna gani anampenda na anahitaji kurudiana naye, na anatumia mbinu tofauti tofauti. Amemweka kwenye bango kama alivyofanya Zamaradi ile siku ya Valentine Day. Sasa yeye Harmonize ametumia gharama kama milioni 12 hivi kumweka pale Kajala akiwa naye mwenyewe na kuandika lovers, na vile vile anatumia posti za Instagram mpaka fansi zake wanalalamika, na ameahidi zawadi ya gari kwa watu ambao watafanikiwa kumwombea msamaha kwa Frida na akakubali. Sasa leo aliposti picha ambazo ameshika maua na kuandika ujumbe fulani hivi ukionyesha bado anampenda Kajala na anatamani kurudiana naye. Caption hiyo alikuwa ameandika love you Frida, take me back, afu akamwekea emoji fulani hivi za maua rozi kuonyesha masuala ya upendo hivi, au sio? Lakini chini Mwijaku akaja kukomenti kumwachia ujumbe fulani hivi akimwambia siku zote ua lililopo bustanini huwa alifikirii kushindana na ua lenzake lililopo jirani. Yote huchanua, usijihisi vibaya endapo utakataliwa. Siku zote watu huacha vitu vyenye thamani kwa sababu wameshindwa kuvi-afford. Kama umefanya makosa, inamaanisha kuna nafasi ya kurekebisha na kuanza upya. Sijui ufunguo wa mafanikio ni upi, ila ufunguo wa kufeli ni kumplizi kila mtu na kukubali kuwa mtumwa wa mawazo yake. Kiwango cha juu cha hekima ni kuishi sasa, kupanga ya baadaye na kufaidika na jana yako. Nimejifunza kwamba mtu jasiri sio yule asiogopa lolote, bali ni yule anayeushinda uoga wake, ikiwa ni pamoja na kufanya maamuzi magumu. Naam, maamuzi magumu yenye tija katika maisha. Nikutakie usiku mwema. Huu ni ujumbe ambao aliandika Mwijaku, ni ujumbe ambao unahitaji akili ya utulivu sana kuuelewa. Kama ukiangalia katika aya hiyo ya tatu, anasema kama umefanya makosa inamaanisha kuna nafasi ya kurekebisha na kuanza upya. Sijui ufunguo wa mafanikio ni upi, ila ufunguo wa kufeli ni kumplizi kila mtu na kukubali kuwa mtumwa wa mawazo yake. Kwa maana yeye anachozungumzia kwamba Harmonize, hii habari ya kumplizi please Kajala ni ufunguo wa kufeli, kwamba unamplizi kila mtu na unakubali kuwa mtumwa wa mawazo yake. Hicho ni kitu ambacho amekimaanisha hapa Mwijaku kwamba ufunguo wa kufeli ni huu ambao anaofanya Harmonize wa kumplizi mtu na kuwa mtumwa wa mawazo yake. Lakini ukiangalia hiyo haya ya nne, anasema kiwango cha juu cha hekima ni kuishi sasa, kupanga ya baadaye na kufaidika na jana yako. Nimejifunza kwamba mtu jasiri sio yule asiogopa lolote, bali ni yule anayeushinda uoga wake, ikiwa ni pamoja na kufanya maamuzi magumu. Naam, maamuzi magumu yenye tija katika maisha. Kwamba hapa anamusia mtu mzima Harmonize afanye maamuzi magumu, ikiwezekana unaweza ukaachana nao. Lakini chini akamaliza kwa kumtakia usiku mwema. Bwana, una maoni gani kuhusiana na hili? Niandikie katika sehemu ya comment section. Nikumbushe kusubscribe kama ulikuwa unaitizama na kuisikiliza video hii bila kusubscribe. Kusubscribe ni kugusa au kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video hii ambayo unaitizama, lakini pia utagusa na alama kengele itakayojita baada ya kugusa neno subscribe. Majina yangu naitwa Abevi GZ. Till next time, bye bye.